Karibu katika episode ya pili. Kama bado hujatazama episode ya kwanza, hakikisha unagusa cheki pop up kinachokeza juu kabisa upande wa kulia mwa screen mwako ili tuweze kwenda pamoja. Wakili msomi na nguli wa sheria Mwamba Hanju hakuamini macho yake baada ya kumwona mtu aliyekuwa mlemavu kutoka alipokuwa mdogo eti leo amepona. Na huyu ni miongoni mwa wagonjwa waliokuwa wameweza kutibiwa na yule Mwamba Hujion. Sasa hapa bwana mkubwa akaamini kwamba hata mtoto wake atakwenda kupona. Kwa hiyo hii kesi mwanasheria msomi lazima aivalie njuga kuhakikisha kwamba Mwamba anashinda, haingii gerezani kabisa ili aje kumtibia mtoto wake. Kisanga kinaanzia hapo. Lakini huku upande wa pili maafande wanazidi kuikuta tu miili ambayo Mwamba Hujion alikuwa ameweza kuiteketeza. Sasa bana, afande akabidi kumfuata hapa katika chumba cha mahojiano na kuanza kumuuliza. Na Mwamba Hujion jibu lake ni lile lile kwamba ni kweli mimi nimeweza kuwaua hao watu na ni kweli kabisa naelekea mahakamani, ila nataka utakapofika mahakamani wewe sema neno moja tu kwamba nina dawa ya kutibu magonjwa yote. Lakini afande alikuwa hamwamini kabisa huyu Mwamba, alijua kabisa hizi ni mbinu za mhalifu tu, hawezi kumtetea hata kidogo, wala hawezi kumsifu kwamba ana dawa ya kutibu magonjwa yote. Mwanasheria Hanju baada ya kwanza kupata matumaini kwamba Mwamba Hujion anaweza akamtibia mtoto wake, basi akamfuata siku ya leo hapa gerezani na akamwambia kwamba nithibitishie kana kwamba kweli wewe unaweza kumtibia mwanangu. Mwamba Hujion akaanza kwa kumsimulia kastori kadogo tu, akasema kwamba kipindi cha zamani kidogo nilikuwa ni mwanafunzi, nilipataga ajali mbaya sana. Kila mmoja alipoteza matumaini juu yangu, wengine waliamini kwamba huenda ningepoteza maisha kwa sababu nilikuwa nikiweweseka kitandani, lakini ile ndio ilikuwa safari ya matumaini mapya. Nililala kitandani kwa muda wa miaka 3, kila mtu alikata tamaa juu yangu, watu walishachoka kutoa gharama za kunihudumia, lakini siku moja ya miujiza niliweza kupona ghafla. Jambo hili lilikuwa limewashangaza madaktari wengi, walinifanyia uchunguzi na wakasema kwamba ni kama mwili wangu umezalisha kitu ambacho kinasababisha nipone kwa haraka. Sasa kikawa kinanitesa pia kitu hicho pia, kwa sababu kila ilipokuwa ikifika mishale ya usiku kichwa changu kilikuwa kinauma sana. Kwa hiyo nilikuwa nimepona, lakini nilikuwa nateseka sana. Nikaanza kuhangaika mimi mwenyewe namna ya kuweza kujitibia. Lakini siku moja nilitengeneza dawa ya kuweza kunitibia. Huwezi kuamini, nilipona kwa dawa ambayo nilitengeneza mimi mwenyewe. Kuanzia hapo nikaanza kuamini kwamba nina uwezo wa kuponya mambo mengi. Kaka mwanasheria kwa kweli jambo hili analijua vizuri, kwa sababu ameweza kushuhudia mlemavu aliyeumwa miaka mingi eti leo amepona. Basi bana, hakuwa na namna yote zaidi ya kwenda kumtetea Mwamba mahakamani, na leo ndio siku ya mahakama. Raia wametapakaa mitaani wakisema kwamba tunaomba mahakama impe adhabu kubwa sana huyu mtu, ikiwezekana aweze kunyongwa. Kesi ikaanza kuunguruma mahakamani. Wakili Peter Kibatali akaanza kutema cheche zake. Upande wa jamhuri ulikuwa na mshtaki bwana Hujion kwamba ameweza kuua watu 17, hafai kabisa kubakia katika jamii na ikiwezekana auawe. Na aliyekuwa amesimama upande wa jamhuri alikuwa si mwingine bali ni yule afande ambaye ni bidada Ian, pia huku ni mwanasheria. E bwana we, alikuwa akitema cheche zake kiasi ambacho mpaka dalili za Mwamba kuweza kushindwa zikaanza kuonekana. Akaonyesha mpaka picha za watu wote walioweza kuuawa kwa sababu ya huyu jamaa, na jamaa alikiri wazi kwamba ni kweli aliweza kuwaua watu. Wakabaki wanashangaa tu, jamani, hili kaka ni hatari. Lakini wakati watu wote wanashangaa, Mwamba alikuwa anacheka tu. Hakimu akasema, dogo unacheka, dogo unacheka, mpaka mwanasheria Peter Kibatali akajikuta anaweza kumwambia, oya bwana mkubwa, acha kucheka bana, utanifanya sasa kesi iwe ngumu bana, mtoto wangu ashindwe kutibiwa, unajua, acha masiala wewe. Mwanasheria Anju aligundua kabisa kwamba hapa hatoboi kesi hii, akasema kwamba ni kweli huyu jamaa alifanya mauaji na ni kweli kabisa aliweza kuua na amekiri wazi aliweza kuua, sina cha kumtetea, ila nataka kitu kimoja tu, mahakama itusaidie. Kwa kuwa dunia inahangaika sana kupata tiba ya magonjwa yasiyoweza kutibika, basi ni muhimu huyu mtu akathibitisha uwezo wake kwamba ana uwezo wa kutibu magonjwa, na ikithibitika kwamba ana uwezo huo, amuoni kwamba itakuwa ni faida kwa nchi, kwa sababu tutauza dawa nyingi sana kimataifa, lakini pia itatusaidia hata sisi wenyewe pia ambao tunasumbuliwa na watoto, familia na ndugu ambao wanaumwa magonjwa yasiyoweza kutibika. Mwamba Hanjun anaendelea kutema cheche huku akikumbuka kipindi ambacho alikuwa anaahidiwa na Mwamba kwamba pindi atakapoweza kumsaidia tu akashinda kesi hii, basi anahakikisha kwamba mtoto wake atakwenda kupona. Na Mwamba Hanjun alikuwa na wasiwasi sana na huyu Mwamba Hujui na kumwambia kwamba hivi inawezekanaje? Kwa sababu tumeweza kukuta watu walioweza kufa. Je, wale watu walikuwa wanakufa sio kwa sababu walikuwa wanafanyia majaribio ya matibabu? Mwamba akasema kwamba hivi unajua hata dawa mnazozitumia mahospitalini zimekosti maisha ya watu wengi sana wakati zinaanza kugunduliwa. Ni kwa sababu watu wanaotakiwa kufanyiwa sample wapo, na mimi nilikuwa natumia wahalifu ambao mwisho wa siku wangehukumiwa kunyongwa. Kwa hiyo mimi nilikuwa natoa adhabu kwa wahalifu kwa faida ya kizazi cha baadaye. Yaani unapata adhabu yako unayostahili, lakini kuna wengine wanafaidika kwa ugunduzi wa tiba. Mwamba alikuwa tayari hata kuhatarisha kazi yake ya uwakili, lakini lengo aweze kumtetea huyu muuaji aliyeweza kuua kundi kubwa la watu. Mpaka mabosi zake walikuwa wanashangaa na kumsihi kwamba achane kabisa na kesi hiyo. Wakili Anju alielekea mpaka kwa waandishi wa habari nguli na wanaofahamika sana, akawaambia kwamba waanze kuandika habari za kumsafisha yule jamaa na kumfanya aweze kuonekana kana kwamba ni mtu mwenye uwezo wa kutibu magonjwa yote. Na kwa sababu jamii kubwa inasumbuliwa na magonjwa yasiyoweza kutibika, bila shaka atapata nguvu na watu wengi sana watajawa na matumaini. Mwisho wa siku wataanza kuchochea kwamba jamaa aweze kutoka. Lakini siku ya leo Mwamba wakili Alipokea taarifa ya kwamba mtoto wake anayefahamika kwa jina la Miso hali yake ni mbaya sana, kwani mpaka mapigo yake ya moyo yalionekana kuwa yameweza kusimama tena kwa wakati mwingine. Mwamba hii taarifa amezoea kuipata kila siku. Inafika stage hali ya ugonjwa wa mtu unaizoea mpaka unajikuta yani hata ukiambiwa bana anasumbuliwa na tatizo hili unaona ni kawaida tu. Mwamba amechoka sana. Jamaa aliapa kwamba atahakikisha mtoto wake anapona katika njia yoyote ile ambayo anaiweza kuifanya. Basi siku ya leo alianza kuzungukia wagonjwa wote ambao waliweza kupona kutokana na matibabu yule jamaa. Akasema naomba muende kule mahakamani mkadhibitishe kwamba kweli mmepona kutokana na matibabu yule jamaa. Lakini wahenga walishatutangulia mbele kwa kusema kuwa shukrani ya punda ni mateke. Hakuna aliyekuwa tayari kwenda kudhibitisha mahakamani kwamba ameweza kupona kwa sababu ya matibabu yule jamaa. Hofu yao kubwa ni kwamba wanawezaje kwenda kumtetea mtu ambaye amekiri wazi kwamba ameweza kuua watu 17? Kwa walikuwa wanahofia kwamba wakimtetea muuaji huenda jamii itaenda kuwachukulia vibaya sana na kuanza kuwashambulia. Wakili Hanjun, baba wa mtoto mmoja mgonjwa, moja kwa moja akatimba kwa jamaa akasema, mwanangu, juhudi zangu naona zinagonga mwamba, kila mtu uliyemtibia akapona hataki kabisa kuja kutoa ushahidi wake. Lakini jamaa akasema kwamba nenda katembelee, kuna notebook ambayo nimetunza rekodi za watu wote nilioweza kuwatibia mpaka wakapona, hatua nilizoweza kuchukua mpaka wameweza kupona, nenda kaifuate. Basi mwamba Hanjun akatembelea katika store ya mwamba. Wakili Hanjun alihangaika sana hapa ndani kutafuta hiyo notebook aliyokuwa amepewa maelekezo, lakini hakuweza kabisa kuweza kuikuta, ila alifanikiwa kuikuta karatasi iliyoandikwa jina la mtoto wake na plani nzima ya namna ya kuweza kumtibia. Lakini akashtuka kana kwamba kuna mtu alikuwa anamchungulia katika maeneo haya. Haraka sana ikabidi kunyoka naye huyo, anza kumkimbiza jamaa, kimbiza kweli kweli, na jamaa alikuwa amefunika sura yake usoni. Hanjun baada ya kufanikiwa kumkamata bwana mdogo, alienda kumfungua sura yake na kugundua kwamba huyu ni mwandishi wa habari, na aliahidi wananchi kwamba atakwenda kuionyesha sehemu ambayo matukio ya mauaji yalikuwa yakifanyikia. Kwa hiyo jamaa alikuwa anakwenda kupeleleza na akafanikiwa kukutana na Anju. Basi mwamba Anju alimuonya bwana mdogo asije akasambaza kabisa taarifa hiyo, lakini bwana mdogo alivyokuwa na kimbelembele, yeye akaenda kusambaza katika mitandao ya kijamii akisema kwamba ameweza kumkuta Hanju katika ile nyumba ya muuaji. Afande Mwita akiwa na crew ya maafande wengine wakafunga safari moja kwa moja mpaka kwa wakili Hanjuni, na hapa wakasema kwamba wamekuja kukagua nyumba yake, huenda ina uhusiano na yule muuaji. Wakamwambia kwamba tuna searching warrant ya kuhakikisha kwamba tunakagua katika nyumba yako, lakini pia tumewaagiza watu wengine waende kukagua katika makao makuu kule kwenye ofisi kubwa. Mwamba akawasha gari yake na kukimbia mpaka kule katika ofisi kubwa, akawakuta watu ndio kwanza wanaingia ndani wanataka kuanza kukagua. Jamaa akawaambia jamaa kwamba mimi ni wakili na katika maeneo hayo kuna ushahidi wa mambo mengi sana yanayoendelea. Kwa lugha nyepesi, kama mkikagua hapo ndawahusisha na vitu vyovyote ambavyo vitakuwa vimeweza kupotea. Aliye tayari kuelekea gerezani kwa sababu ya kosa dogodogo kama hilo, basi namruhusu aweze kukagua, lakini kama uko tayari ni vyema ukaenda zako. Na hawa wanamuogopa kweli kweli, kwa sababu jamani, mwanasheria nguli anaweza akakuvisha kesi ambayo hata ulikuwa hauna na akashinda. Basi maafande wakiongozwa na Koplo Mkwizu wakaona hapana bana, acha tu tuondoke zetu. Baadaye kidogo mwamba akawa amekutana na yule mwandishi wa habari, wanaendelea kupata gambe taratibu baada ya ushindi mkubwa wa kuwatimua maafande. Wakati huo wanaendelea kupanga mijadala mbalimbali namna gani watakwenda kumsafisha jamaa ili angalau tu jamaa aweze kutoka. Wakati huo akaingia kabidada mmoja hivi kalembo kweli kweli, kanaitwa Minjan. Kumbe huyu mwandishi wa habari anayefahamika kama Joe alikuwa amemhitaji huyu bidada aweze kusaidiana na huyu mwamba Anju, kwa sababu akaona kwamba jamaa anateseka sana katika kesi hii. Huyu bidada naye ni kama wakili fulani hivi. Kwa hiyo angalau kidogo kesi ya mwamba sasa hivi itakuwa na kajopo kama wakili. Dada Minja yeye plani yake akawa anasema kwamba ni kwa nini usiwafuate watu wote walioweza kutibiwa na yule jamaa ili waje kukiri mahakamani wazi kana kwamba wao ndio waliweza kutibiwa na yule jamaa ili jamaa aweze kutolewa. Lakini wakili Minju akasema kwamba amejitahidi sana kuhakikisha kwamba anawashawishi watu, lakini imekuwa ngumu sana, watu hawataki bana. Lakini bidada akasema kwamba mimi ndahakikisha napambana kuhakikisha hao watu watataka tu kuja mahakamani moja kwa moja bana. Bidada akaanza shughuli yake, lakini alibembeleza kweli kweli, akashangaa watu wanakataa tu. Lakini bidada Minja alikuja na barua zilizotokea moja kwa moja kule katika maeneo ya magereza. Mwamba alikuwa ameandika akiwaomba hawa watu angalau waweze kujitokeza kwa sababu yeye aliwasaidia tena bila malipo, alafu wao wanamkataa. Basi walipoweza kusikia hizo ushawishi huo wakaamua tu kukubali. Usiku mzima wakaanza kujiandaa hii timu ya mawakili ama kajopo. Basi moja kwa moja wakafikia mwafaka, na siku ya kesho akamleta shahidi wa kwanza ambaye alikiri wazi kwamba mtoto wake alipigwa sindano na mwisho wa siku akapona mazima. Mama anasimulia kwa uchungu, anasema mwanangu alisimama kutokea kitandani akapiga kelele akisema mama nimepona, na akaanza kukimbia, mtoto ambaye alikuwa amekaa katika kiti miaka na miaka. Lakini yule bidada hii yani ambaye ni afisa wa polisi, yani sijui ni mpinga Kristo huyu dada, akasema mimi nimekuja na daktari wangu atakwenda kututhibitishia, je hizo tiba ni za kweli au sio za kweli. Daktari akasema kutokana na taratibu za kimatibabu hatukonfirm au hatuthibitishi kwamba hiyo tiba ni ya kudumu ikiwa mtu ameweza kutibiwa mara moja tu, huenda ni tiba ya muda mfupi. Daktari akaendelea kugongelea nyundo akisema kwamba kwa haraka Haraka nilivyoweza kumsikiliza huyu jamaa, inaonekana tiba aliyokuwa ameitoa ni kama vile panado, inatuliza maumivu lakini haiondoi ugonjwa. Kwa hiyo kesi mpaka dakika hii inazidi kuwa ngumu tu upande wa Mwamba. Sasa jamaa anajikuta kwamba anakosa kabisa namna nyingine ya kuweza kujitetea, sijui aelekee tu gerezani mambo yaishi, kwa sababu wanaoteseka na makansa ni wao wenyewe, wanaoteseka na mavisukari ni wao wenyewe, alafu mimi wananisumbua sumbua tu ndazila. Sasa bana, unadhani nini ambacho kitakwenda kujili? Tukutane katika episode ya tatu, itakwenda kutupa majibu. Ni kusii tu kwamba ukitaka tamthilia zitoke kwa haraka, zingatia sana haya maelekezo unayoyatoa. Nenda eneo la kusubscribe, gusa alama ya kusubscribe, zitajitokeza chaneli mbili. Baada ya hapo, shuka kwenye chaneli ya chini, gusa alama ya kusubscribe katika chaneli hiyo. Ukweli ni kwamba mtu ambaye anakuwa anadhamini picha hii iweze kutoka ndio huyo mtu ambaye anakuambia ukaguse alama ya kusubscribe katika chaneli yake. Kwa hiyo unapokuwa umesubscribe kwake, huwa anaongezea mshiko na mambo ya kutafsiri yanaendelea kama kawaida, na gharama nzima za uendeshaji wa likapu huwa zinasonga kwa sababu yake. Bila shaka yote, mda wangu wa nguvu utakuwa umenisoma. Twende pamoja katika eneo la kusubscribe, tuguse alama ya kusubscribe katika chaneli zetu zote mbili, na baada ya hapo kazi inaendelea. Kumbuka kwamba likapu ya pili inafuata kutokana na kiwango chako cha kugusa alama ya kusubscribe. Asanteni sana.